Habari za wakati huu wapenzi wetu ambao mmesubscribe YouTube channel yetu ya Single Mothers Tanzania. Jina langu ni Hasna Mushehe. Kama kawaida na kama ilivyo ada yetu, huwa tunaleta mada mbalimbali kwa ajili ya sisi wote kujifunza, kwa sababu najua kuna maswali mengi huwa tunajiuliza, na huwa naona hii ndo sehemu pekee ambayo naweza nikaelezea kwa urefu zaidi na wote mkapata kunielewa. Kwa leo nilikuwa nataka kuongelea kuhusu baby daddies ambao hawapo kwenye maisha ya mtoto wako na hawataki kufanya chochote. Kwa sababu mara nyingi nimekuwa naona na post vitu lakini uelewa wa kila mmoja wetu unakuwa ni tofauti. Yaani utakuta mimi nimesema kwamba ikitokea baba anahitaji mlee mtoto, mama haina haja ya kuweka vinyongo ndani ya moyo wako, haina haja ya kumzuia kwa sababu zako wewe binafsi na kumwacha aone. Sasa nimekuwa kutokana na posti hizo nakuwa napata comment tofauti. Yaani utakuta mtu anasema yeye sasa yeye hataki. Utakuta anakuambia yeye ana kisirani, yeye ana hasira, yeye anafanyaje, mimi nitampaje mtoto sijui nini nini. Sasa mimi zaidi huwa siwaongelei hao. Namuongelea yule baba ambaye yuko tayari 100% kufanya majukumu ya mtoto wake. Yaani namuongelea yule baba ambaye yuko tayari kulea mtoto wake, yuko tayari kufanya kitu chochote kile kinachomhusu mtoto, lakini mama ndo anakuwa kikwazo. Mama anakuwa hataki kwa sababu tu ana hasira za kuachwa. Na nafikiri asilimia kubwa huwa ni kuwa na hasira za kuachwa. Yaani sidhani kama huwa kwamba mna sababu nyingine ya tofauti zaidi ya hiyo. Hasira tu kwamba ameachwa, mmeachana, kwamba kuna labda kitu kilimkera, kwa hiyo hiyo inabaki kuwa ndani ya moyo wake, hasira zile zinamfanya azihamishie kwa mwanaume na mpaka kumzuia asimuone mtoto wake kwa sababu tu ya tofauti ambazo zipo kati yao wao wawili. Kwa hiyo hiki ndio ambacho mimi huwa ninakiongelea sana, kwamba ifike wakati wakina mama muweke tofauti zenu pembeni na mlee mtoto au watoto wenu ambao mmewapata kwa pamoja. Kwa sababu kama mtakuwa mnafanya hivyo, zaidi ya hapo anayeumia ni mtoto. Na mtoto anaumia kwa sababu ya ubinafsi tu wa mama. Najua kuna watu wengine huwa wanasema kwamba oh, unajua kuna baba wengine pia ukimkatalia, sio anataka kupasha kiporo, ukimkatalia hasira zile anaacha kuhudumia na vitu kama hivyo. Mimi leo nataka tujiongelee sisi zaidi, kwa sababu sisi ndo nimeshapata hizo nani za kutosha. Najua kina baba wa aina hiyo ipo, lakini mimi mara zote nasema mtu ambaye hana msimamo ndo mtu ambaye atakayeyumbishwa. Baba ambaye tumeachana anapaswa kujua ya kwamba jukumu lake kwangu, jukumu lake kwenye maisha yangu mimi halipo. Yani not halipo, namaanisha kwamba yeye hawezi kuniamulia mimi kitu chochote. Yeye mtoto ndo anayemhusu. Mimi na yeye tutakaa chini tutajadiliana kuhusu mtoto, na sio kuhusu yeye kuwa na mimi au sijui mimi kupasha viporo, sijui kunicontrol usiende huku usifanye hiki, kuniambia kazi hii fanya, kazi hii usifanye. Yani hilo sio jukumu lake katika maisha yangu mimi. Mimi nina maisha yangu tofauti, napaswa kujiamulia. Kwa sababu nimeshangaa kuna mama ambao anakuambia yani yeye baby daddy yake anamwambia asimkute na mwanaume atafanya fujo asifanye nini, lakini hapo hapo huyo baba yeye ameshaoa na familia yake na maisha yake, lakini anakufunga kwamba wewe usiendelee na maisha yako. Kwa nini usiwe na msimamo? Na sisi mara nyingi tunayumbishwa kwa sababu ya kwamba tuna hali mbaya kiuchumi, hatuko vizuri. Kwa hiyo mtu anaona bora aendelee kunyenyekea, aendelee kuteseka kwa sababu tu akibaki kwenye msimamo wake zile huduma zitatolewa. Jamani, sheria zipo. Achaneni na watu wanaowaambia kwamba ukienda sijui ustawi utapata msaada, ukienda sijui mahakamani utapata msaada. Achaneni na hao watu. Hakupata msaada yeye, sio wewe. Yeye ndo hakupata msaada, lakini sio wewe. Nenda na wewe ukaone kwamba upati msaada. Mimi nawajua watu ambao asilimia kubwa sana wamesaidia katika hizi sheria. Sio sehemu zote ambapo mambo huwa yanaenda 100%. Ni sawa na mtu ambaye anafanya labda biashara ya nguo na wewe ukaja ukafanya hii biashara ya nguo, yeye sio wewe. Umeelewa?
Kwamba yeye anaweza akaenda akafanya asifanikiwe, lakini wewe ukafanya ukafanikiwa. Kwa hiyo tusitake kuishi kwa kutumia mifano ya watu, tunyanyuke tuende wenyewe tuone tumeshindwa, vitu vimeshindikana, na vitu huwa havishindikani. Ndio maana mimi nasema msimamo ni kila kitu katika maisha. Bwana, baba amekupangia sijui kitu gani kitu gani, bwana mimi hii njia unaniambia nipite mimi sitaki. Mimi na wewe tukae chini tuongelee kuhusu mtoto, mtoto ataishije, mtoto atakula nini, mtoto atahudumiwa vipi, iishie hapo. Kama hataki, basi ndo hapo muda tutakaoenda kwenye sheria na kujua ya kwamba ni kitu gani ambacho baba anatakiwa kukifata na akabaki kwenye maisha ya mtoto wake tu bila kuyagusa maisha yako, kwa sababu wewe katika maisha yako hufanyi kitu chochote kibaya ambacho kitamuathiri yule mtoto. Maana yake labda ungekuwa mama ni muhuni au kitu gani, utasema yeye kweli jamani, baba hapa alikuwa na haki ya kumzuia, kwa sababu haya mambo unayofanya mtoto anayaona na hatujui anajifunza nini kesho na kesho kutwa atakuja kuwa nani, atafanya vile ambavyo unafanya au hata zaidi yake. Lakini mambo ya kupangiana kwamba sijui lazima nipashe kiporo, sijui lazima nini nini, inabidi ubaki katika msimamo wako. Sasa utakuta mwingine baba anakuambia hao kama vipi nimekomisi pasha kiporo, unaanza kujichekesha chekesha, yani unajua wewe si uliniacha, wewe sijui kitu gani, wewe si uliniona sifai. Sasa ukishaanza kujichekesha chekesha hivyo, hata yeye ataendelea kukaza kwa sababu anajua tu unataka, lakini kuna sababu ambazo zinazokuzuia. Lakini ndio kubaki kwenye msimamo, baba fulani, mimi na wewe naomba tuongelee swala la kulea tu mtoto. Mimi na wewe ukurasa wetu ulishafungwa, maisha mengine yaendelee. Labda kama wewe sasa mnataka mufungue ukurasa muendelee na mambo yenu, lakini muendelee bila kumhusisha mtoto. Kwa sababu hiyo ndio inafanya kwa asilimia kubwa mnashindwa habari za kuenda kumhudumia mtoto, mnaanza kuongelea mambo yenu, mambo yenu yanapobua ndio mtoto anapofichwa. Sasa mimi nashangaga mama wengine, anamficha mtoto, hataki baba muone mtoto, hataki baba awasiliane na mtoto, lakini mama huyo huyo anarudi mwisho wa siku anataka yule baba amhudumie mtoto. Unamhudumiaje mtoto ambaye hamuoni? Yaani kuna vitu vingine tutumie tu akili zetu sisi wenyewe, tuweke hasira, tuweke chuki, tuweke kila kitu pembeni. Na sio mtu alalamike kwamba huyu baba mwenyewe ndo mkorofi, ananitukana, anafanya nini. Achana naye basi kama anafanya yoyote. Kama anakutukana wewe, wa nini kuendelea kuwasiliana naye? Kwa nini usijilinde nafsi yako na ukailinda amani ya moyo wako? Kama ni mtu ambaye unajua anakutukana, kwa nini uendelee kuwasiliana naye? Mpotezee, mpige block. Atakapojifunza na atakapokuwa na adabu next time, haina haja hata kujibizana naye, haina hata haja ya wewe kupoteza muda wako kutukanana naye ukazidi kuumia na kujipa hasira na makasiriko moyoni. Yaani yeye utakapomwona anakuja na swaga za matusi, anakuja na dharau, kebehi na kila kitu ambacho wewe kinakukwaza, maneno ni machache tu kwamba baba fulani, asante kwa hayo yote ambayo umeyasema juu yangu. Siku ambayo utajisikia kwamba unataka kuongea na mimi kwa heshima kama mama wa mtoto wako na unataka tukae chini tusolve tofauti zetu kwa ajili ya huyo mtoto, utanitafuta. Unamsindikiza na block lake takatifu, unatulia, kwa sababu siku ambayo yeye atakayekuwa kweli amejifunza na anataka kurudi kwako kwa heshima, atatafuta namna yoyote ya kukufikia wewe na mtakaa mtaongea, kwa sababu atakuwa na heshima, kwa sababu anajua wewe hupendi ujinga. Lakini wakati mwingine ujinga tunauendekeza. Unaambiwa mpumbavu, unairudisha mpumbavu na wewe. Sijui mjinga mjinga na wewe. Sasa mnavyoendelea vile ni kama mchezo. Yeye ashajua watu akijisikia leo najisikia kutoa stress zangu kwa kutokana na mtu, anajua kabisa mtu wa kumtafuta ni nani. Lakini inabidi tuwaonyeshe kwamba sisi tuna misimamo yetu ambayo ni mikali, hatuendekezi ujinga na wala hatutaki huo ujinga ambao wao wanaufanya. Mtoto huyu ni wa kwetu wote. Haitakiwi kufika hatua kumlamba mtu miguu kwa sababu ahudumie damu yake. Na nikisema kumlamba mtu miguu haimaanishi kwamba hata wewe unapotaka huduma basi utumie nguvu, utumie kejeli, utumie nini, kwa sababu hata sisi wanawake tuna midomo. Kuna wakati unaforce mambo ambayo unajua kabisa hayapo. Mimi nataka unipe 200,000 tena sasa hivi na vitu kama hivyo. Wewe sasa hivi kama wewe unayo, kwa nini usitoe ya kwako ukamhudumia mtoto ambaye mtoto ni wa kwenu nyinyi wote wawili? Hata sisi inabidi tuwe na lugha nzuri. Yaani na sisi inabidi tuwe na lugha nzuri za kuongea. Haimaanishi kwamba unamlamba miguu wala nini, lakini unaongea na mtu vizuri, kwa sababu hata mzazi wako mbona unaongea naye kwa heshima? Mbona mtu mwingine yote ambaye unamheshimu unaongea naye kwa heshima? Kwa nini sio huyu ambaye alikufanya leo unaitwa mama? Au ambaye sio huyu ambaye leo anakufanya unaitwa baba? Kwa nini sisi kwa sisi tusiheshimiane maisha yakawa mazuri? Kwa nini tudharauliane? Kwa nini tufikie kwenye ugomvi, tuwe maadui na vitu kama hivyo? Kuna vitu ambavyo mimi nakuhakikishia tukivibadilisha sisi wenyewe vitabadilika kwa asilimia kubwa sana. Unaambiwa katika maisha, unapoona kwamba mtu habadiliki, umeshafanya namna kila aina umbadilishe huyo mtu na hajabadilika, badilika wewe. Toka katika njia ambazo zinamfanya yeye aendelee kufanya anayoyafanya juu yako.
Ndio sana mtu ambaye anakupiga kila siku, mume wangu usinipige, mpenzi wangu usinipige, lakini bado anakupiga. Na kila unavyoongea hakuelewi, hakusikii. Basi badilika wewe, usiwe yule mtu ambaye anamtegemea. Endelea na maisha yako, alafu uone kama yeye hatobadilika, hatojifunza kupitia pale kama kweli anakuhitaji katika maisha yake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi tunaviendekeza. Hawa watu wameshindwa kubadilika, hawa watu wameendelea kuwa na tabia kama hizi, basi ni sisi tunapaswa kubadilika ili tuwe watu wa tofauti na wale ambao wao wanawajua. Naamini kwa hili nimedadavua na kuongea kwa vizuri zaidi. Wale wote ambao wanakuwaga hawanielewi, wanaweka maana zao tofauti, naamini hapa mkisikiliza hii mtanielewa kwa asilimia kubwa sana na kujua ni kitu gani hasa ambacho mimi mara nyingi huwa nakiongelea. Basi utakaposikiliza hili somo, usiache kushare katika magrupu yako, either magrupu yako ya WhatsApp, Instagram na Facebook, ili watu waweze kujifunza zaidi, kwa sababu hii haituhusu tu sisi single mothers, inawahusu wazazi wote na wale ambao wanatarajia kuja kuwa wazazi. Kuna mengi sana ya kujifunza. Kwa hiyo unaweza ukashare popote pale, unaweza ukaweka kwenye status yako ya WhatsApp, unaweza ukaweka link hii watu wakaona, na usisahau kuwaambia subscribe, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri sana wanapaswa kujifunza hapa na kujua, ili kesho na kesho kutwa iwe rahisi kwao kuweza kuhandle vitu vyao. Basi mpaka wakati mwingine tena nitaleta somo lingine ambalo tutalisikia, lakini kwa sasa niwaage na niwatakie wakati mzuri mpaka Mungu atakapotuwezesha tena.